Wallace Karia, tupelekee hawa watu Lupango. Tunahitaji kuwashuhudia wale mabwana wakiwa kwenye kalandinga wanapelekwa eneo sahihi ambalo rais wa TFF alizungumza.
Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu kwenye football wa sasa hii wa kuzungumza michezo, mimi na wewe. Na udha wako ni mimi Ramah Handed Finest mjini sina shamba. Niko na wakili msomi, shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Tunazungumza mara baada ya yeye kutoka visiwani Zanzibar kutizama mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans ikiwa mwenyeji, Simba Sports Club akipata alama moja pamoja na Young Africans alama moja ugenini, lakini pia inamaanisha kitu gani kwa upande wao, msimamo wa ligi namna ambavyo ulivyo. Ukiachilia mbali hapo, tutazungumza pia namna ambavyo matukio ya marefali yamewanyong'onyesha kwelikweli mashabiki wa Simba. Lakini leo alipokuwa anarejea kutoka Zanzibar pale Posta bandarini, walikuwa wakiimba kwamba wenyewe mmejionea, afu wengine wanamalizia wamebebwa. Wakili msomi, uko vizuri
Niko poa mzee.
bwana? Nimesikia nyimbo bwana, mashabiki wa Simba wakiimba pale bandarini, wanakwambia wenyewe mmejionea, wengine wanaitikia wamebebwa.
Niko poa.
Ndio nyimbo ambayo mmeingia nayo mguu wa kwanza kutoka Zanzibar.
Nafikiri kama una kumbukumbu kabla ya interview ya leo, nafikiri iliyopita ile nilikuhesabia idadi ya dabi na matokeo yake.
Nakumbuka vizuri mara ya mwisho tulifanya
Kwa nimekwambia kwamba mimi nahesabu kwenye dabi 6 ambazo umetufunga, nahesabu dabi 2.
ni moja tu. Yes, mbili.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kilichotokea jana ni muendelezo, sio jambo geni kwangu mimi. Ni muendelezo.
Lakini haukutarajia kwamba refaria za kwa upande huu. Maana nakumbuka dabi zingine waga mnajua kabisa, kwa huyu huyu atawapenda tu, atawapendelea yeye tu.
Matarajio au kutotarajia, hata mimi kwenye maoni yangu nimesema pitch nani sura za wazoefu sasa hivi ziwekwe kando kabla sijamjua mwamuzi atakuwa nani. Nikasema hawa waamuzi ambao wana majina, waamuzi wenye beji ya FIFA wawekwe kando, kwa sababu hao mpaka kufikia hapo walikuwa hawajafika bila kupewa mechi kubwa, bila kupewa muda wa kufanya, wakafanya wakaonekana. Kwa hiyo waweke kando, watafutwe ambao hawajawahi, na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea. Nikapongeza na kusifia. Mchui jana hakuwa mbaya sana, alikuwa na matukio yake madogo madogo ya kawaida mno, lakini shida ilikuwepo kwa waamuzi wasaidizi.
Lakini yale ya kawaida yale. Ndio wameharibu mchezo hapo.
Sijui umenielewa? Yaani utofauti, mfano tunazungumzia kama dabi iliyopita, anafanyiwa faulo Lucien Duluc na Pacome, si ndio? Linesman anasema faulo,
Paulo hapo
Arajiga anasema.
walete kati.
Sasa jana ndio ulitakiwa uhalisia wa mwamuzi wakati amwambie hapana. Sasa wewe nielewe lipi? Nielewe mchezaji kashika au nielewe offside? Mbona hujui unaposimamia? Unajua hili tukio la jana linanikumbusha pia. Linanikumbusha Yanga wanacheza na Lipuli.
Nyuma sasa kabisa hiyo.
Sio nyuma sana. Ni miaka kadhaa tuliopita, Yanga bakuli ile. Wanacheza na Lipuli, mechi inachezwa pale kwa Mkapa. Mpira unapigwa Lipuli wanafunga goli. Metacha anaudaka ule mpira kwenye nguzo, ushavuka, uko ndani. Linesman kule, linesman anaulizwa sasa, ni nini hiki?
Vipi? Kona kaka.
Linesman, hii ni nini? Goal kick, offside au nini? Kona. Sasa mpira uko ndani, kipa kaudaka, haujatoka nje, hajauachia, haujatoka pembeni. Wewe unasema kona kwa vigezo gani?
Hii ya jana.
Ndio jana sasa. Ukiangalia wengi wanajifanya kuleta stori za uongo kutengeneza kwamba ionekane ni offside.
Wengine wanasema Selemani alishika.
Wengine wanasema ameshika. Sasa hebu tuchukue kwamba tukio offside, tunakubaliana kwamba sio offside. Mwamuzi anasema ameshika. Selemani Mwalimu wakati anapokea mpira hajauweka gambani, hajauweka begani, ni moja kwa moja ameweka wapi? Kichwani. Anapiga kichwa moja kwa moja, ameshika. Diarra anautema ule mpira. Je, mwalimu ameshika huo mpira muda gani? Muda ambao anapiga kichwa, mikono, kichwa kina mikono, muda ambao rebound ya Diarra kwamba hapa sasa alivyoanguka mwalimu, je, Miguu na mikono imeunganika pamoja na kuupiga ule mpira, ameshika kwa namna gani? Ili wewe unaojenga hoja kwamba Suleiman Mwalimu ameshika, tujue kwamba ameshika kwa namna gani. Ni yale yale tu. Ukiangalia hii mechi, ndio maana mimi nasemaga tu Yanga inatakiwa ifutwe kwenye mpira wa miguu.
Yanga Mbaki wenyewe wakili.
Ifutwe. Sio tubaki wenyewe, tubaki timu zinazoenda na mienendo ya kimpira mpira. Sio kwa ubaya.
Lakini ni wakili na wenyewe pia nimeona pia ukiachia mbali na kuraise hoja ya namna hiyo, kuna tukio pia lilitokea la Prince Mpumelelo Dube, alikuwa akielekea kufunga na mwamuzi line 2 akanyoosha pia kibendera, wanasema na ile pale walibidi na wenyewe waachiwe wakafunga hii kwa offside, kwamba waamuzi kama walikuwa wana balance hivi.
Nimesema kwamba waamuzi wa pembeni ndio wameharibu mechi. Kwa tukio hilo unalosema la Prince Dube, unahesabu offside moja.
Kikubwa wewe
Simba wamepigiwa offside mbili ambazo hazikupaswa kuwa offside.
mbili
Umenielewa? Alafu Dube hata umwache na goli. Sisi tumeshafunga goli, yani mpira upo ndani ya kamba. Dube mwachie goli hilo, kipa hayupo kaenda kutembea.
na bado
Anakosa. Lakini kwenye hilo swala la offside, Simba offside mbili. Leo mara mbili. Sasa leo hii ulilia offside uache kulilia goli. Mimi ndio maana offside za mara mbili zile si hesabu, nimeacha. Ila nimejumlisha kwamba waamuzi wa pembeni wamefanyaje? Wameikanyaga mechi.
Na unayakumbuka maneno lakini ya rais wa TFF Wallace Karia kuelekea mchezo
Ndio kitu ambacho mimi nasubiri kwamba saa hizi wameshapandishwa kwenye kalandinga au bado. Ndio kitu ambacho nafanyaje?
unasubiri.
Nakisubiri. Hawa waamuzi wa pembeni wameshapandishwa kwenye kalandinga au bado?
Kwa hiyo wewe unaunga mkono hoja moja kwa moja kwamba waamuzi wanastahili kufanyiwa hicho ambacho nakihitaji, ama ni mambo tu ya mpira yanatokea, tufanye tu fair play kama ambavyo tunazungumzaga?
Hapana, waende jela. Waende jela. Fair play inatoka wapi? Kwa mfano kwa tukio kama la jana lile fair play.
Wengine watu wanaweza kusema hakuna VAR tunawahukumu.
Fair play tumefanya jana uwanjani. Jobu misuli yote imemkamata baada ya watoto kumkimbiza. Watu tukasema tusimamishe mpira. Mchezaji wa kawaida haizidi dakika moja kutibiwa uwanjani. Jobu katibiwa dakika 3 mpaka 4. Yuko pale anagaragara yule golikipa. Sio fair play hiyo.
Fair play
Baka kalala mara ngapi?
mara kibao.
Sio fair play. Zinaenda kuongezwa dakika 3, sio fair play. Vitu viko wazi.
Kwa hiyo waamuzi inabidi sasa ile hukumu ambayo alizungumza
Diarra kakaa chini mara ngapi?
mara kibao.
Kwa nini uongeze dakika 3? Ile ni fair play tu. Sawa.
Wale ambao wanasema Simba wanashangilia sare, hawa tunaweka katika kundi gani?
Wewe unavyoona kwa mechi ya jana Simba na Yanga, nani ashangilia sare?
Ah, bwana wakili, sasa mbona unataka kunigombanisha?
Tuongee ukweli.
Mimi nataka uzungumze wewe.
Vitu viko wazi. Yanga wanaomba mpira uishe, wameshika mashavu. Yanga mpira umeisha wanapiga makofi.
Ally Kamwe kanuna.
Sio kanuna na wasiwasi.
Hapa sasa hivi kinaingia kingine.
Sio kinaingia kimeingia, refa akakataa. Yanga wanaomba mpira uishe, Diarra muda wote anapoteza. Wewe ushawahi kuona ukiona man of the match ni golikipa, hiyo timu yako ni mbovu.
Ah, sio kwamba ni timu ilielemewa, tuna timu ni mbovu moja kwa moja.
Kuelemewa? Timu kuelemewa ndo man of the match golikipa?
Asi inatokeaga kwamba leo hii bwana.
Timu mbovu kaka, hii ni mara ya pili. Ngoja nikwambie. Kabla hujapoteza muda, kwenye mechi 3 Yanga kabebwa mechi 2. Uongo kweli? Kwenye mechi 3 alizocheza na Namungo,
Nikumbushe. Mechi ya kwanza ni ipi wakili? Ah, penalty ya mchongo.
mechi ya pili na JKT, mechi ya tatu na Simba.
Ah, JKT kashinda kwa halali chuma tatu.
Ndio maana nimekwambia kwenye mechi 3 kabebwa mechi ngapi?
Mbili. Ah, na hii ya Simba.
Umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Kwenye mechi 3 ambazo amecheza mpaka sasa hivi Yanga amebebwa mechi 2. Tulivyotoka tu break ya kimataifa, tulivyoondolewa tumerudi, si kila mtu kacheza mechi 3. Kwenye mechi 3 Yanga kapata ushindi wa halali wa jasho. Mechi hii sijui kama kati ya hela, sijui kafanyaje, sijui na JKT. Lakini mechi ya Namungo kazulumu, marefa amembeba. Mechi ya Simba jana hivyo hivyo. Hadi saa hizi Yanga angekuwa watano au sita. Changanya na mechi ile ya nani ya Mbeya City, Mbeya nani wale.
Wapi? Mbeya City walitoa sare Yanga.
Sasa sare ya halali ile
Ilibidi afungwe tena.
hukuiona?
Hukuiona?
Kwa hiyo toshe kusema kwamba katika alama ambazo anawaongozeni hizi 5 za Young Africans ni alama batili, hakupaswa kuwa nazo.
Yanga alitakiwa mpaka sasa hivi awe amepoteza alama 9 kihalali. Kwenye alama 9 ambazo alitakiwa awe amepoteza, amevuna alama 5 za dhuluma.
4 kwa
Amesale na Simba, amesale na Mbeya City, 2 hizo.
na Mbeya City.
Amemdhulumu Namungo nyumbani kwake. Ni mahesabu tu. Alafu unategemea ubingwa akafanya vizuri kimataifa?
Kumbe hiyo ndio miongoni mwa changamoto nyingine ya Young Africans kimataifa.
Hawezi kumove kwenye kimataifa kufanya vizuri kwa utumbo kama huu. Haya, tufanye sawa. Mpira umechezwa uwanjani tumeuona. Vipi kuhusu matundu yaliyotobolewa na ushahidi upo? Mpaka sasa hivi hatua gani zimechukuliwa?
Hakuna, lakini tuliona vimbwanga vingi kwenye huu mchezo kabla hujaanza.
Vya aina gani?
Hivi yale madumu na yenyewe pia ikisemekana, niliona watu wa Yanga wanayaposti, sijui Simba wanaingia na madumu, sijui yamejaa vitu gani.
Wameweka kwenye vyumba vya Yanga au wameweka wapi Simba kama wanaingia na madumu?
Hapo sasa hawajatoa hawajabainisha.
Kama Simba wanaingia na madumu ya wachezaji wao misuli na nini wa kulegeza ni si walikuwa kwenye mazoezi yao?
Lakini uliyaona. Lakini uliyaona.
Mfano tuchukulie. Tuseme Simba ameingia na majagi na madumu na wazee na vijana na nani? Si kwenye mazoezi? Kwenye mazoezi yako wewe inategemea unatumia kifaa gani cha mazoezi? Wewe si ndio unajua kuiandaa timu yako? Kuna dhambi gani?
Hakuna.
Tunazungumzia vitu.